Kwa hiyo mkashindwana hapo baada ya Babu kukuita na wewe ukasema bana haiwezekani. Sasa kwa nini ukwenda kukaa naye chini ili mpate nini, unajua mpate ile common ground?
Suluhu wamalize.
Kwa sababu ni kama vile palihitajika sasa mkae ili mzungumze.
Basi nikuelekeze kitu cha mwisho mimi nilichokiamua. Baada ya kupita miezi ile 6. Mimi naitwa show siendi.
Wewe si ulikuwa unaenda Rwanda na Burundi wewe?
Sio kweli, alikuwa anadanganya. Mimi sehemu nimekaa sana Kenya. Umeona Kenya nimekaa sana, sidanganyi.
Okay.
Nairobi ile na sehemu zote ambazo ziko Kenya, miji yake nimeizunguka. Umeona eh? Hizi haya mambo mengine, hizi story tu kama vile watu wanavyosema Top C kafa. Unajua hizo story?
Ushawahi kuzushiwa umekufa?
Watu si wanajua mimi Sam wa Ukweli.
Eh?
Ah.
Wanajua kwamba wewe ni mwana Osama.
Ah, yani watu wanajua yeye Sam wa Ukweli kwa kafariki.
Kwa hiyo yani mtu akimwambia bwana Top C tuko naye mtaa, watu wanaambia Top C amekufa.
Du.
Da. Alafu hiyo unaiendo vipi? Tutarudi kwa Babu, lakini tuanze kwanza na hiyo kwamba umekufa. Ikija hiyo kwamba watu wanajua wameshakuzika, nyota haipo babangu, unaiendo vipi?
Yani ikoje? Kufa ili wewe umekufa kweli. Lakini kwa sababu nipo leo nasikika hapa na wanajua Top C yupo.
Wanakusikia live live.
Kwamba Top C da, kumbe huyu hapa.
Mara ya kwanza kusikia watu wanasema umekufa, kwenu walizipokeaje hizi taarifa?
Aliniambia mke wangu mara ya kwanza.
Aya, mke wako
Bwana angalia hapa mtandaoni unatangaziwa umekufa. Kaambia hamna, wananifananisha. Na kweli jamaa baadaye akaniambia watu wanajua wewe Sam wa Ukweli. Tumemzika Bagamoyo, sasa mimi nikazuka Bagamoyo badala ya Digo.
Kweli rafiki yangu. Yaani watu waiache Manzabei, waiache Boma, waiache Kichelikani, watokee.
Mpaka ufike.
Watu safari watajitia hasara sana. Sasa kuna ile taarifa kwamba kwenye hiyo miezi 6 hiyo baada ya wewe na Babu kutokukaa sawa, mwana mkubwa ni kama alipiga pini ngoma zikawa haziendi. Kuna hizo story pia kwamba ulikuwa unajaribu una struggle unachia ngoma kali, lakini watu wakawa wanakuminya kwamba boss kati ya fungu bwana, mkaushieni uchali.
Yani mimi nilikuwa na mwanangu anaitwa Joshua, ndo alikuwa akinipejezea hizo story. Mwanangu wewe utasumbuka, acha kutoa nyimbo. Kweli nilipeleka ngoma, tumefanya na Mazuu Record pale.
Mazua moto.
Kipindi hicho hata Rich Mavoko hajafanya ngoma yake kwa Mazuu. Wala Abdu Kiba na Neiba hawajafanya ngoma yao. Mimi tayari nina ngoma pale. Mpaka ikana niita mzee wa Sabama, yake alikuwa tunakesha studio.
Ndio.
Nimetoka Tanga nalala pale pale.
Ndio.
Nikasukuma ile nyimbo, wapi?
Watangazaji walikuwa wanakuambiaje? Baridi mwanangu.
Tutaigonga. Mwanangu utasikilizia baadaye nitaigusa. Kwa hiyo unategea redio yani. Kwamba jamaa ataigusa.
Baadaye.
Afrika haiguswi. Ukajua moja kwa moja kwamba ni Babu ndo kahusika hapo.
Ndio vile alivyoniambia mshikaji Joshua, mwanangu utahangaika.
Eti mwanangu utahangaika.
Utahangaika hapa kuna mkono.
Mkubwa kaeka fungu.
Du.
Alafu ujue mimi nikwambie kitu. Kitu cha kwanza siamini mimi mambo ya kishirikina.
Kwani ilikuwa ni mkono ni kumbe na maana ilikuwa ni mkono kwa maana kumepigwa ndumba.
Hapana.
Yaani mtu kama
Si ndumba.
Au mkono mtu kati ya fungu kati ya kibwisa.
Yaani kwamba mwanangu hapa wewe utahangaika. Lakini umeona sasa kizazi kilichokuja sasa hivi hakuna ambaye anaweza akaguswa asiguse ngoma yangu. Kwa sababu wao walicheza ngoma yangu mtu akiwa shule.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu anaweza kushawishika.
hivi hapa tuko naenda mbele tunarudi nyuma, lazima tuwekane sawa kwa sababu ni heshima Bongo Flava, na watu inabidi wajue kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Nini kilikufanya usisaini ule mkataba na Babu Kisauju? Kwa sababu pengine ungesign leo ungekusaidia, hela zake zimeliwa kwenye album ambayo imeuzwa.
Aliniambia mwenyewe nisubiri.
Oh.
Lakini mkataba uliuona.
Alinionyesha nikausoma.
Ulikuwa ni ngapi kwa ngapi? Yeah, management wanachukua ngapi, msanii anachukua ngapi?
Yaani kwenye show mimi nachukua 60, anachukua 40.
Okay.
Lakini vile kuuza albamu ilikuwa ni 50 kwa 50.
Kwa 50.
Mzuri, mkataba mzuri sana huo. Mzuri sana.
Na kama ni kweli ilitoka hiyo milioni 80 ambayo mimi sijaiona wala sijaona maandishi, basi ilikuwa milioni 40 kwa milioni 40.
Wanakwambia ilitoka milioni 80 katika mauzo ya album yako pale kwa Mami.
Kuna dogo alikuwa rafiki wa hivi sana wa brother Babu, anaitwa Ibra. Akasema da, tuna hela mwanangu. Kwa hiyo yani maisha kama hayo sasa, vitu vingine unajaribu kunini.
Hivi na milioni 40 ya kipindi kile si ungepata hata nyumba tuwili.
Achana navyo.
Sio tu ile tu. Hata mama yangu ingekuwa anakaa kwa jua anatemea watu mate chini.
Alikuwa anakupa sababu za kukusubirisha kusaini huo mkataba au alikuwa anakuambia tu subiri?
Aliniambia subiri, yani usiwe na haraka kwa sababu hapa tunaishi kama familia na kweli tumeishi kama ndugu yani. Maana kama alikabidhiwa na mama yangu, sio kanichukua tu mtaa.
Huo mkataba mliukuta wapi? Ni yani ambacho nataka kuelewa ni
Alienda kuchapa yeye mwenyewe, akaja nao nyumbani. Akanionyesha niupitie. Umeridhika nao? Ngambia niache tena mpaka kesho. Kweli nikaurudia tena siku ya pili. Ngambia tayari niko sawa, nishauelewa.
Sasa kama alichapa mwenyewe, kilichopelekea amsubirishe ni nini?
Kwa hiyo
Mimi nikajua baba ameenda kwa Mauki, akamwambia Mauki niazime mkataba wako nikamwonyeshe msanii wangu ili asione tunafanya kazi kinyemela.
Yaani ina jina langu na lake, sote tunaitwa Muhammad. Yeye Muhammad, mimi Muhammad. Umeona? Yule
Nyote huyu Muhammad, huyu Muhammad.
Muhammad Muhammad. Kwa hiyo mimi nadhani kuna vitu tu vilitokea vya sintofahamu, umeona? Kwa hiyo
No maana nusu.
kuna
Na kuna hizi ambazo tulizisikia Top C kwamba umepotea kwenye game kwa sababu mwandishi wa ngoma zako kafariki Udeude. Kuna ukweli wowote hapo? Na ni kweli Udeude alikuwa anakusaidia kwenye kuandika kazi zako?
Inshallah. Ngoja nijibu vizuri kabisa.
Karibu.
Udeude tumekutana naye Sharobaro Record. Udeude nilienda naye mpaka kwa Bob Maneke, lakini tulitembea kama washikaji. Lakini sio kuandika ngoma. Olofa nimeandika mwenyewe, Usinumize nimeandika mwenyewe, labda kitu ambacho Udeude alikuja kutoa idea ile oh yeah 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 oh oh, oh, ile idea aliweka yeye. Lakini mimi nimeandika mwenyewe, Diamond aliandika mwenyewe, Sam wa Ukweli ile nyimbo aliandika mwenyewe. Kila mtu aliandika kwa uwezo wake. Umeona? Sababu Olofa nimeandika, ndio maana nakwambia ilinisumbua. Naandika nusu naacha. Kwa hiyo nikiingiza vocal leo, kesho ukija Bobo anakuambia vocal ya jana sio kama ya leo. Kwa hiyo tunafuta zote, unaanza upya. Anataka uimbe kitu kimefanana ile siku ulivyoamka. Umeona? Na nashukuru hilo amenisaidia.
Na katika Usiniumize, nadhani hii ndio ngoma pekee kwenye historia ya Bongo Flava ambayo ina Diamond Platnumz, ina Sam wa Ukweli na ina Top C.
Yeah. Yeah.
Na kipindi hicho ndio ilikuwa ndo watu, unajua ukizungumzia cream ile kizazi cha dhahabu cha 2009 na 10 hapo 11 ilikuwa ni nyinyi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka kwanza tuisikilize ngoma Binti Omari ipo karibu na wewe hapo, tuisikilize.
Kwa nini asifanye na Sam wa Ukweli? Kuna mshikaji mmoja simfahamu jina lake, ni Mkenya, akashauri hawa kuwa watatu wote kwenye nyimbo moja, kuna wengine watamiss kuja. Kwa hiyo cha msingi hapa tufanye vipi? Anzisha mmoja alafu utamute vocal zake. Akija ajue yeye ndo amepiga verse ya pili. Kwa hiyo kweli nikaenda mimi nikafanya verse zangu, nikafanya chorus, akaja Diamond akafanya verse yake akaitikia kwenye chorus.
Okay.
Haya, tuka mute zile, tukamweka Sam wa Ukweli.
Okay.
Lakini siku ya video kila mtu alijua kwa sababu tulionana sote.
Kwenye location Bilcanas.
Umeona Bill Canas pale kwenye ile round ile.
Siku ya video, mbona kwenye video sijamuona Diamond?
Aliondoka akasema anaenda American Chips kula. Kwa hiyo baada ya kuondoka hakurudi tena.
Eh?
Yeah.
Yaani alisema tu hivyo mkubwa afu akacheza
Yeah.
Unaenda kwa.
Platnumz.
Manake vipi kama makeup tulifanyiwa sote watu watatu. Lakini nadhani ameona mbona ngoma tumefanya watu watatu, kumbe mimi nilijua wawili.
Kwa kumbe Diamond alikuja kujua ngoma mmefanya watatu ni location.
Ikabidi siku tu ya kwenye video studio alikuwa hajui.
Hakujua mwanzoni. Alright.
Yeah.
How does it feel kuona mtu mlimfanyia kitu kama, unajua ni mlimfanyia kitu kama hicho naye akaja akareact hivyo, na ni mtu ambaye
Yaani sasa hujui ikoje? Mbona wanaimba nyimbo za kama walikitokea tukio wako wengi, wengine wanakuja baadaye hawajui nani kaimba. Kwa hiyo ni taratibu tu.
Tofautisha nyimbo za biashara na miziki ya kijamii.
Na nyimbo la tukio.
Mfano basi tuchukulie nyimbo ya Brother Duli alifanya na Mr Blue na nani?
Waligoma pia kufanya video na Jocelyn.
Yeah.
Waligoma. Kwa inasemekana kwamba kilichotokea ni kilichotokea kwamba Diamond Platnumz ali react hivyo kutokana na kwamba hakuwa sawa.
Yaani alikuwa sikia wakuja.
Yani inasemekana kwa hakuwa sawa na Sam wa Ukweli katika baadhi ya vitu vya.
Sasa sina hakika kama hakuwa sawa.
Wewe uliona nini location? Yani kabla Diamond kuondoka, walikuwa wanaongea au wewe ulikuwa unaongea kama mtu kati?
Yaani kila sote tunasema ya sote tulikuwa tuna kauli moja tu, da ngoma kali tunaua.
Mwanangu vipi shwari? Baharia.
Ai tunaua. Umeona itashika sana, hivyo ilikuwa ndo kauli.
Kumbe watu wana vitu vyao moyoni.
Huwezi jua.
Sam wa Ukweli alikuambia nini mara baada ya kuona Diamond Platnumz hajarudi tena tangu aage kwenda kula, afu nyie mkabaki mkashoot?
Alinishauri tu tumalizie video. Kwamba ndugu yangu tumalize video sababu Plani ni siku 2, kwa hiyo hatuwezi kutafuta zaidi ya hapo.
Hivi pale Bilcanas na Amerika si karibu pale, amkutuma hata nani meneja Babu kamchukua msanii maybe
Mfate.
Hasa ilikuwa ni simu tu.
kapatwa na tatizo.
Kwa hiyo Babu alimpigia, ndugu yangu vipi huku tunataka tuanze.
Akajibu nini?
Wanajua wenyewe walivyoongea, kwa sababu nilimuona tu Babu alikasirika.
Okay.
Yeah.
Na haukumuuliza kwamba alikujibu nini hata baadaye?
Kwa hiyo yeye tu ndo alikuja akaamuru baadaye tupigeni video tuondoke.
Ulijisikiaje?
Sawa tu, kwa sababu tulishafanya.
Na haukuwahi kukaa na Platnumz katika eneo jingine ukamwambia sema mwanangu uliniangusha sana, ile ilikuwaje mpaka ukaondoka? Hebu nichane bana. Kulitokea nini mzee mwenzangu? Hebu tuambiane bana eh?
Yani ilikuwa vipi vipi?
Ilikuwa kuwaje yani ukaniacha location ndugu yako na tumeshapiga tano nini mixer makeup yangu umeichukua ukaenda
Akaondoka na dada yetu Wema.
akwenda kushuti Mbagala siku hiyo.
Alikuja na Wema eh?
Aliondoka
Akaondoka naye pia. Walikuwa tayari wapenzi hapa au naye alikuwa anatakiwa usike kwenye video?
Tayari hamna, tayari ni mtu na mtu wake.
Ilikuwa usike kwenye video Wema?
Hapana, alikuwa husiki.
Kwa akamchukua bibi wake wakasepa. Da, noma kweli.
Kwa hiyo alivyoondoka vile alivyodai kwamba boss, mimi nahitaji nikale, Babu unajua ni mtu wa hivi, mwepesi sana kwenye kunini kuelewa. Akatoa kinachotakiwa kutoa kwa sababu kazi ni yetu, akaondoka, akajua wale wanaenda kule watarudi. Huku watu wanaendelea na mazoezi, yule atafanya hivi, yule atafanya vile.
hapa akija Diamond hapa ataanzia pale. Anatembea afu wewe video vixen utaingia katikati, sawa eh?
Au unajua Erin, mtu mmoja ana uharaka wa kufahamu.
Sawa.
Alisema Kiganda ile sijui weka pale bwana, tu nini tumalize hiyo issue hapo jamaa aje.
Alishajua kwamba hatakuja.
Alisema hivyo.
Noma na nusu. Maoni ya watu walikuwaje? Na ulikuwa unayapokeaje?
Sasa ujue kwa sababu yule ana maamuzi yake pia. Umeona? Mimi sikutaka kufuatilia sana, nikaona tu poa. Bora alibariki voko. Acha ngoma yeye iende.
It's okay.
Hivi kwenye video aliimba nani? Babu wale fanya vocal ile verse ya Diamond alibidi ifanye.
Ni mimi ilibidi sasa nivishwe tena vitu vingine ambavyo mikofia ile ya kuji.
Diamond.
Ukaenda kama umetoka Tandale, kumbe umetoka Tanga mzee wangu. Unajua wale watoto wana swaga zao. Sasa ulizipatia kweli.
Meneja, chukua mic tuzungumze kidogo mshikaji wangu, kwa sababu umechukua niseme kiti cha Babu Kisauji.
Meneja.
Umeona kile ambacho alimfanyia mshikaji. Even though mimi namshukuru kwa sababu bila yeye pengine tusingekujua. He's a good person.
Yeah, hiyo kweli. Yeah.
Aliwekeza kwako na ukajulikana.
Yeah.
Unaweza kumwambia nini sasa hivi Babu Kisauji, kwa sababu tayari tushaambiwa ni star TikTok?
Yaani ni namwombea Mungu. Pia naye aniombee Mungu, namshukuru sana kwa sababu ili nijulikane mimi ni Top C. Sababu ni Babu. Ila pia najua ukiacha haya ambayo tuliongea kuna maneno pia yalipita, lakini mimi bado namrespect. Hata siku tukikutana naye sehemu najua huyu boss. Na ndio maana hata hapa nimeongea sijamtaja tu kwa majina marais.
Alright.
Nilikuwa nikisema boss wangu ni Babu Kisauji.
Alright.
Na yeye ndo alinitoa Tanga kuja hapa. Kwa hiyo Allahu yaalam vile mwenyewe atakuwa anavyonijaji, lakini mimi simchukulie vibaya.
Alright.
Yeah.
That's so good. Tunarudi sasa na Top C sasa hivi.
Yes.
Umejipanga meneja?
Yeah, nimejipanga sana.
Mipango yako ikoje? Maana Top C kipaji tayari ana, yani ni hela tayari.
Yes, kwanza Top C kitu ambacho nimejipanga zaidi, kwanza kulisoma game la sasa hivi nataka nini. Na kipindi cha nyuma si unajua una tofauti. Kwa game la sasa hivi mimi nipo nalo muda mrefu sana. Kwa hiyo najua namna gani ya kulimudu game la sasa hivi. Kwanza Top C ana ngoma kali kuliko hiyo mlizowahi kuzisikia kwa sasa hivi. Ana nyimbo kali, sitaki sana
Unajipakulia minyama.
Yaani kwa kweli ana nyimbo kali, nyimbo ambazo sio mimi tu kama meneja nimezifeel, mpaka kwa wadau wa muziki wakubwa ambao wamebahatika kusikia hata kidogo tukavesi. Yeah, wengine wanauliza kwa nini hamtoi? Mbona mnachelewa?
Alright.
Yeah, lakini nimeangalia kwanza game ilivyo, kwa nataka kulisoma game. Sitaki kukurupuka katika kuachia nyimbo zake.
Alright.
Sababu Top C alishahiti sana kama mnavyojua.
Bana unajua hivi game la sasa hivi linataka nini? Maana unajua kuna wanangu kibao kina Dayo wanapiga mpaka leo huu mwaka kuforce kwenye nyimbo wanaimba kabisa ufanye usifanye mwaka huu utaniita boss, ndo wanasikilizwa. Wao ndo wafanyeje wanangu ili mambo yaende. Mshauri kimbunga kitu.
Kimbunga mchawi.
Kwanza surprise, kwanza tutaachia EP.
Okay.
Tutaachia EP ya nyimbo 3 kwa sababu kuna album nyuma. Tutaachia EP kwanza kabla.
Mambo kwa ushahidi kwanza. Unaitwa meneja nani?
Damson Notation.
Meneja Damson.
Yes.
Notation.
Notation.
Yeah.
Nje ya manager mimi mwenyewe ni producer wake, kwa hiyo naujua muziki vizuri.
Alright. So tuna EP inakuja kwa ajili ya kufagia uwanja, then kutakuwa kuna album.
Yes. Yeah, kutakuwa kuna album. Kwa kutakuwa kuna collab nyingi sana na wasanii tofauti kwa ajili ya IQ yake, unajua tena.
Alright.
Lakini kitu kikubwa ambacho na wasio wa Tanzania, Top C sio yule wanaofikiria. Top C wa sasa hivi ni balaa, yani
Ana mabawa, mbona namuona yuko vile vile.
si mchezo kwanza, sio mchezo kwanza. Kwa watarajia vitu vizuri sana kutoka kwa Top C na tuna surprise kubwa sana mwezi huu unaokuja.
Alright.
Tutaachia
Wasanii gani wakubwa ambao tayari mshazungumza nao na msharekodi nao?
Inshallah.
Ni wengi, sio mmoja. Sitaki kuwataja, nataka iwe surprise sana. Ni wengi.
Ili sasa tunaisubiri kwa tutajie hata mmoja.
Ni zaidi ya watatu. Surprise, lakini kuna collab ambazo wamefanya pia na msanii wa zamani
Ambaye ni nani?
Inspector Aaron Babu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tuna surprise pia na wasanii, lakini tuna wasanii ambao wa kizazi kipya sasa hivi wanafanya vizuri.
Ila
Kama nani, maana akaja hapa Christian Bella akasema yeye anaogopa hata kwa approach au vijana sasa hivi. Vijana ni wanavimba sana, wanatupa namba za manager, ongea na manager yangu. Wewe umewezaje ndugu sasa? Wewe nani huyo?
Hatutaki kutaja, tunataka iwe surprise bana. Unajua muziki mzuri na ni surprise, kwa hiyo tunatamani kila mtu aone kwa mara ya kwanza official video mpya released Top C featuring fulani. Kwa hiyo ni surprise, lakini kitu kikubwa ambacho nataka kusema, ana nyimbo yake mpya inaitwa My Love.
My love.
Yeah.
Afu speaking of My Love, mbona hii My Love nimeiona kama miaka 3 hivi. Kuna siku nilishare na mimi ngoma kama miaka 3 hivi Top C.
Mitatu ifiki.
Haifiki, eh? Ni mingapi?
Yaani tulifanya video tukairelease.
Mmefanya video mkai release, ikawa ni imeachwa huko. Kwa nini sasa hivi ndo unaifanyia promotion?
Yeah, kwa sababu ndo tuko ndani ya malengo yetu sasa ya tunataka tufanye nini. Tulitaka kuondoa kimya kwanza.
Kwa unataka kutukumbusha nipo guys na kuna EP.
Yeah.
Meneja, una uhakika kijana hatarudi Tanga
Hawezi kurudi kwanza, hawezi kurudi kwa sababu kwanza vocals imelisikia, hajaribu sauti yake.
kuuza mitumba? Vocal ipo.
Alafu Top C sio yule wa zamani ninachotaka kusema, kwa sababu nitakuja hapa hapa East Africa TV ku release track yake mpya kwa mara ya kwanza.
Yeah. Bana, hapo huwezi amini.
Inshallah.
Hivi unajua mimi na Top C tunatokea sehemu moja, yani maskani moja, mtaa mmoja.
So sehemu mtaa. Yaani mimi ningekaa nje kwetu namuona nje kwao pale.
Mwenyekiti wenu mmoja.
Sema sasa huyu mimi nimekutana naye nje aje niamkia.
Ulimsahau
Mkubwa kwa nini usiwaambie vijana kwamba mimi ndo
Really?
au kwa sababu umejipata?
kijana ambaye nilikuwa nina sikio la muziki kuliko vijana, kuliko wadogo zenu wote mtaani? You know, mi nilikuwa nikiwaambia wasanii wakubwa Tanga, bwana hii ngoma mbaya watu wa rekodi. Unajua mimi noma mama, usinichukulie poa.
Guys.
Kitambo sana, yani kwamba mablaza wenyewe, mablaza si hao hapa wanajua mchongo wangu hapo mjini Tanga.
Na kwa nini hujamwambia kaka yako shikamoo? Anyway, tumalize, zungumza na mashabiki zako, tutacheza hapa My Love, tuwakumbushe watu kwamba this is Top C na anakuja na ujio wake mkubwa, then tupishe dondoo za michezo.
Yeah. Yeah, inshallah.
Zungumza na mashabiki.
Yeah, mimi naomba sana Watanzania kwanza mlinipokea na ulofa, nashukuru alhamdulillah. Nikawapotea ikawa mmepoteza ile ladha ambayo mara nyingi nikiwa niko Facebook mnaniambia, topo vipi bwana, wachima ngoma tumezoea. Kwa hiyo naomba sana samahani kwa sababu ya matukio ambayo kibinafsi yalinifanya nikae nyuma kidogo. Ila naomba mnipokee. Niko na ngoma mpya na ni ujio mpya, kwa hiyo tuna